Unaambiwa huyu si mume wako na unakubali, tayari unakuwa umekuwa brainwashed. Ili ukubali huyu umeambiwa si mume wako, lazima ametempa na akili yako, ametempa na mawazo yako, na uamini kabisa huyu si mke wangu. Kwa sababu mimi naamini kabisa kama umekaa na mtu miaka 10, miaka 12, 13, mmefanya mpaka harusi, sidhani ya kwamba haujakuja kujua kwamba huyu mtu unayekaa naye mke wako. Unajua kabisa huyu nayekaa ni mke wangu, na mmependana hiyo miaka yote, eh? Alafu ifikie mahali mwanadamu awambie huyu si mke wako na mkubaliane na yeye, lazima kuna kitu ambacho kimeingia katika ubongo wako ambacho hakitokani na Mungu. Kuna roho imeingia katika ubongo wako ambaye haitokani na Mungu.
Hello guys, is your girl Fehi na tuko ndani ya Penina Rasugu Media na Jalas TV na
Kenya Digital News.
Yeah, so guys, leo tumetafuta Bishop Israel Yohana. Kuna video ina trend pale TikTok ya Pastor Ezekiel. Tumeona kwamba akiambia mshirika mmoja achane na bwana yake, na tukaona ni vizuri tutafute Bishop Israel aweze kutuelezea hii maneno kunaenda vipi, maanake tumekuwa tukiona mchungaji akitenganisha ndoa pale kwa kanisa, so tunataka kujua mchungaji ako na maoni gani hapo. Karibu sana Bishop.
Asante sana Penina Rasugu TV, Digital News na Edimax TV. Siku ya leo labda nikitaka kufundisha watu tu kuhusu aina ya manabii, na jambo la kwanza mimi nitawaambia kwamba ole wenu nyinyi ambaye mnawepeleka ndoa zenu kwa manabii, kwa sababu jambo la kwanza unapoenda kwa nabii ili akutengenezee ndoa, kuna jambo moja, kuna kosa moja huwa unakuwa umekosa, ama kuna wengine wanataka kujua mapenzi ya Mungu ni gani katika ndoa. Na ukiona mwanaume anakupeleka kwa nabii amechoshwa na wewe, na ukiona mwanamke pia anakupeleka kwa nabii amechoshwa na wewe, kwa sababu ndoa ni kati ya mke na mume. Mulipendana nyinyi wawili, hapa kuwepo mchungaji pale, hapa kuwepo mtu watatu, na kwa sababu ndoa yenyewe ilitoka kwa Mungu. Mungu alipo muumbia Adamu mke, aliacha Adamu akalala na akatoa ubavu kwake akamuumbia mke. Kwa hivyo ndoa itself was ordained by God, si mwanadamu. So na tena maandiko yanasema kwamba atakaye ingia katikati ya wale wawili wamependana ni kifo. So kuna mambo ambayo labda nakanganya watu wakati ambapo labda mtu anachukua mke wake wanaenda kwa nabii, alafu nabii anamwambia wewe si mke wako wake, na wewe labda si mume wako. Na mimi labda nataka niambie watu leo, nataka nifundishe aina ya manabii, aina tatu ya manabii ambao wanaitwa fake prophets. Natangulia aina moja, na mimi nataka sijataja mtu, lakini nasema aina ya fake prophets. Aina ya kwanza ya fake prophet, fake prophet ni wale ambao unapoenda kwake ukiwa na ndoa, lazima hiyo ndoa ishe. Wanaitwa fake prophet, kwa sababu kazi ya fake prophet ni kazi ambaye ni ya kutenganisha. Na hao ambao ni fake prophets ni wale wako na roho ya diviner, divination spirit. Divination spirit inaweza uona kila kitu kwako, lakini badala ya kutengeneza ni kuharibu, huwa inaharibu. So yoyote ambaye anaenda kwa fake prophet ambaye anakuwa na divination spirit, akiwa na ndoa, hiyo ndoa huo inaisha, kwa sababu kazi ya divination spirit huwa ni ya kutenganisha, si ya kujenga. Na kuna kitu nataka nifundishe watu hapa kuhusu mambo ya ndoa. Kuhusu mambo ya ndoa, kama kuna mtu anaweza fanya judgment ya ndoa ni Mungu peke yake. Na ni kwa nini nimesema hivi? Unapoangalia maisha tunayoishi saa hizi, utakuta watu wengi ambao wako kwa ndoa, utakuta kuna mtu alijaribu ndoa ya kwanza haikufanya kazi, akajaribu ya pili haikufanya kazi, akajaribu ya tatu haikufanya kazi, akajaribu ya nne haikufanya kazi, akajaribu ya tano haikufanya kazi, na labda akaelewa haya ni madhabahu ya kwetu ambayo yananizuia mimi nisiolewe.
So anaamua kuvunja yale madhabahu, basi na Mungu anampa ndoa ambayo ni permanent. So anapoenda kwa prophet, fake prophet ambaye ako na divination spirit, yeye ataona yule mume wa kwanza ambaye ulishindwa kukaa na yeye. So swali ni hili, kama ulishindwa kukaa na yule mume na ukawachana na yeye, ukaenda kwa mwingine ukashindwa kukaa naye, ukawachana na yeye, ukaenda kwa mwingine ukashindwa kukaa naye, ukawachana na mwingine, wale uliwawacha bado wako pale wanakungoja? Hawakungoji, wali move on, maisha yao yakaendelea. Yule ambaye alishindwa kukaa na wewe, labda kuna mtu alikuja maishani mwake na waka move on, na utakuta labda wamezaa watoto wanne, watoto watano, wanne, na wewe mahali ambapo uko unakuta labda kwa hiyo ndoa labda hata mkuzaa mtoto na yeye, ama mlizaa mtoto mmoja ukatoka pale ukaenda kwa ndoa nyingine ukazaa mtoto, ukaenda kwa ndoa nyingine ukazaa mtoto, ukaenda kwa ndoa nyingine ya nne, labda hukubahatika na mtoto. Lakini kuna mwanaume ambaye ulipokutana na yeye akakupenda na akakupenda na hawa watoto uko nao, na umekaa pale, umekaa na amani. Ile ndoa zingine huko unamaliza miaka 2 miaka 3, lakini kuna mahali ambapo umeenda ukatulia, na umetulia mahali pale, umeendelea, umesonga mbele, umezaa mtoto mmoja, mbili, tatu, ama umezaa watoto wengine wawili ama watatu, na umetulia mahali pale. So unapoenda kwa nabii anakuambia rudi katika ile ndoa ya kwanza. Do you think hiyo kitu itawezekana? Haiwezekani, kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa kurudisha watu nyuma. Nataka mnielewe, na mimi nafundisha kama mtume, kwa sababu jambo la kwanza mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata licha ya kuwa mtume nina hiyo neema ya uchungaji na ya ualimu. Na kuna wale manabii tu ambao wako na roho ya uinjilisti, yeye hataki kujua. Hataki kujua utaenda uangukie wapi. Hataki kujua kwamba ukitoka kwa hiyo ndoa hiyo utaenda kuhangaika na watoto, hataki kujua. Kwa sababu swali ni hili. Umekuja umezaa na mwanaume watoto watatu. Alafu mchungaji amekwambia wachana na huyo mwanaume, watoto wataenda wapi? Mbona sikupe suluhisho kuhusu hao watoto, akwambie hao watoto peleka mahali fulani, na wewe uende mahali fulani. Na una imagine kama ulitoka kwa mume wa kwanza hukuwa na watoto, umeenda mahali umezaa watoto wanne, alafu rudi kwa hiyo mwanaume, do you expect hiyo mwanaume atakukubali na watoto watatu ambao umekuja nao tena? Na do you expect huyo mwanaume anakaa tu pale akingoja wewe? Hapana. Kuna kitu ambacho nachojua kwamba hatuishi katika sheria, lakini kuna watu wanalazimisha watu kukaa katika sheria zile za Musa, ambao kwamba mtu akipigwa, akifanya makosa anapigwa na mawe. Yesu alipokuja alikuja kuondoa zile sheria ya Musa na akaleta kitu inaitwa grace. Watu wengi saizi tunaishi by grace, si kwamba sisi ni watakatifu, si kwamba sisi ni wasafi, tunaishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Wengi tumetenda mambo mabaya, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametusafisha. Na mimi nasema kwamba Mungu haangalii yaliyopita. Mungu wetu si wa kurudisha nyuma. Ulitenda dhambi, ukafanya usherati, ukaolewa kwa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hiyo yote ulipoenda mbele za Mungu na ukamwambia Mungu, hayo yote niliyofanya nilifanya kutojua, Mungu atakusamehe na hata kurudisha nyuma. Anayekurudisha nyuma ni shetani peke yake. So unasema kazi ya fake prophet ambao wako na spirit ambayo inaitwa divination spirit ni ya kuvunja ndoa za watu. Na mtu ambaye ni diviner, ukienda kwake kama una ndoa lazima itaisha. Na watu wote ambao wanatembea kwa manabii ambao wana divination spirit, kama alikuwa na ndoa huwa inaisha. Kwa sababu huwezi kukaa kwa diviner kama una ndoa, roho yako na yake haitaelewana. Huwa anataka ukae kwake ukiwa sasa wewe kama uwe mtumwa wake. Anachukua kile kilicho ndani yako, basi kinakuwa chake. Anapoondoa ndoa kwake, anapoondoa ndoa kwako, jambo la kwanza sasa utaweka tumaini kwake, kwa sababu umekubali akwambie ondoka kwa hiyo ndoa. Kisha sasa utamwambia nitafanya nini? Anakuambia ngoja, nitakupa ndoa ambaye ni yako. Na katika ule muda utakaa mahali pale, basi atakwambia tutaendelea kuomba, na ili upate mume wako unahitaji sacrifice ya shilingi 100,100. Utoe sacrifice ya shilingi 100,100 ndio nikupe mke wako. So utamwambia sacrifice sina kwa hiyo pesa. Atakwambia basi utafanya hivi, huo unatafuta step by step, kila ibada unapokuja kuja na 7,000.
Kila ibada unapokuja kuja na 7,000 mpaka hizo pesa zifanye nini? Zifike. Na itakapomalizika, ili hadi sasa upatiwe yule ambaye anasemekana ni mume wako, utapewa hata yule mwanaume ambaye amefunikwa macho, ambaye amekuwa brainwashed, ambaye pia alifukuza mke wake na akaambiwa ngoja mume wako. Sasa yule mwanaume naye amekaa pale, ametumiwa pesa zake zote zimekulwa, alafu anarudi anakuambia huyu ndiye mume wako. Kazi, nauliza kazi ya fake prophets, wale ambao wako na divination spirit.
Kabla tuelekee pale Pastor, vitu ama visa kama hivi vimekuwa vikifanyika kwa makanisa ambao wanasema wameokoka sana, kama tukiashiria kule kwa Pastor Ezekiel, tumeona wanawake wengi pia wanaume, vijana wakienda kule unaambiwa hii ndoa sio yako. Labda inakuwaje? Kwa sababu kama wewe ni pastor uliitwa kurekebisha mambo, lakini haukuitwa kutenganisha. Inakuwaje? Na labda wale ambao wanaambiwa hivi ni kitu gani haswa kinawafanya pia wakubaliane na yale maneno ambao wanapewa?
Kuna kitu ambacho nataka ninarudia tena. Nimesema hivi, kuna aina ya manabii fake prophets. Na hao fake prophets namba kubwa yao huanga na ile spirit inaitwa divination spirit. Divination spirit ni ya kutenganisha. Napo kutenganisha wewe tena zaidi ya kutenganisha kwamba wanakubrainwash kwanza. Unajua wakati mtu unaambiwa huyu si mume wako na unakubali, tayari unakuwa umekuwa brainwashed. Ili ukubali huyu umeambiwa si mume wako, lazima ametempa na akili yako, ametempa na mawazo yako, na uamini kabisa huyu si mke wangu. Kwa sababu mimi naamini kabisa kama umekaa na mtu miaka 10, miaka 12, 13, mmefanya mpaka harusi, sidhani ya kwamba haujakuja kujua kwamba huyu mtu unayekaa naye mke wako. Unajua kabisa huyu nayekaa ni mke wangu, na mmependana hiyo miaka yote. Alafu ifikie mahali mwanadamu awambie huyu si mke wako na mkubaliane na yeye, lazima kuna kitu ambacho kimeingia katika ubongo wako ambacho hakitokani na Mungu. Kuna roho imeingia katika ubongo wako ambaye haitokani na Mungu. Na wengi wao unakutanga kwamba, na I'm sorry, mimi sitaji mtu, mnapoenda kutolewa unabii, kuna wengine unakutanga labda aidha labda atakapotoa zile shilingi 7,000, mwingine labda atasprayiwa na mafuta, Atasprayiwa na anointing oil, na mwingine labda awekelewe kitambaa ambacho unaona makanisa mengi wanawekelewa watu vitambaa wapi? Kwa kichwa. Unapokaa na kile kitambaa na unabariki na unatabiriwa, usielewe kile kitambaa nguvu yake ni nini. Kile kitambaa kuna nguvu maalum. Kuna nguvu maalum inapowekelewa kwenye kitambaa chako ili cha kufunika akili yako, cha kupotosha mawazo yako. Ndipo sasa unapoambiwa kitu unaamini hiki umeambiwa ni kweli. Lakini unapokuta katika maandiko, unapokuta katika neno la Mungu linasemaje kuhusu ndoa? Nasemaje kuhusu ndoa? Ndoa hii mnapounganika, basi yeyote atakayewatenganisha mpaka kufa. Kwa hivyo jambo la kwanza, Mungu sio Mungu anafufua mambo yaliyopita. Si Mungu anafufua dhambi zilizopita. Wengine labda katika kuolewa kwao ama katika wakati ambapo alikuwa anajaribu hapa na hapa, hakuwa ameokoka, hakuwa amemjua Mungu. Alijaribu hii ndoa, akajaribu hii, akajaribu hii, hakuwa amemjua Mungu. Sasa amekuja kumjua Mungu akiwa katika hii ndoa ambaye ni settled. Na unajua hakuna kitu kibaya kama mwanamke kama hayuko settled katika ndoa. Akili yake hata ukimwambia kitu hawezi shika. Hata wengine hawezi kuwa settled katika wokovu. Utakuta watu wengine hata kuokoka ni ngumu sana kama hajakuwa settled. Kwa sababu ibada huanzia kwa nyumba. Biblia inasema kwamba ibada njema huanzia kwa nyumba. Amani pia inaanzia wapi? Kwa nyumba. Kwa hivyo amani ikianzia kwa nyumba, hivyo hata kanisani ile neno la Mungu litakuingia kwa uzuri. Lakini kama hakuna amani kwa nyumba, basi unakuta hata neno la Mungu halitakuingia vizuri. So watu wengine unakuta labda katika hii ndoa ameingia, labda ameingia katika ndoa ya mtu ambaye ameokoka, ama alikuja akampokea Yesu Kristo na akampata ndugu aliyeokoka katika kanisani, naye labda amepitia magumu na akawa anamuomba Mungu ampe mke na akapata hiyo mke.
Na akakupata labda wewe. Wakati amekupata wewe na mumeenda mkafanya harusi, mumekaa pamoja, mumezaa watoto, hata kama hamjazaa, mumekaa pamoja. Alafu inakuwa sasa nyinyi mnatoka mnaenda kwa nabii, labda mnaenda kuombewa mpate mtoto. Swali ni moja tu, mumeenda kuombewa mpate mtoto, hamjaenda kutenganishwa, mumeenda kuombewa mpate watoto. Lakini utakuta kuna mwingine anaenda kuambia ni kwa sababu ili usipate mtoto, hii ndoa huko si yako, rudi katika ile ndoa ya kwanza. Na hiyo ndoa labda, hiyo ndoa ulijaribu ukashindwa, hiyo ndoa labda ilikuwa ni ndoa ya vita, huyo mtu labda alitaka kukuua, alafu unaambiwa rudi katika ile ndoa. Sio kile ambacho namaanisha kwamba Mungu wetu si Mungu wa kurudisha watu nyuma. Na wengi ambao wanaenda mahali pale na wanakubaliana, hakika kabisa utaangalia akili zao wanakuwa wamekuwa brainwashed. Mimi siambii mtu aache mke wake aende aoe mke mwingine, lakini kama ulijaribu ndoa kule ukajaribu ukajaribu, huenda ikawa labda iko madhabahu ya kwenu ilikuwa haikuwa, ilikuwa na shida, na Mungu akakusaidia ukavunja yale madhabahu, ukapata ndoa ambayo unatulia ndani yake. So siwezi nikwambia acha hii ndoa, rudi katika ndoa ya kwanza.
Na diviner aombee watu.
Nani?
Diviner.
Sasa nimekuambia kwamba kazi ya diviner ni kutenganisha. Kazi ya diviner si ya kurekebisha. Kazi ya diviner ni ya kuharibu. So ndio ni kwa sababu nilikuwa nawaambia aina ya kwanza, na nilikuwa nataka kuenda kwa aina ya pili ni gani ya fake prophet. Aina ya pili ya fake prophet ni wale ambao huchukua kile kiko ndani yako, wanachukua kile kiko ndani yako. Anamaanisha kwamba wewe ndani yako kama kuna roho ya mafanikio ataichukua, ataondoa kwako. Kama wewe una roho ya kubarikiwa anaondoa kwako. Una roho ya kusonga mbele anaondoa kwako. Kama wewe ni bright anaondoa kwako. Ni kwa nini anaondoa kwako? Ili chochote kiwe mikononi mwako, awe ana control maisha yako vile anavyotaka. Leo anaweza kuambia hivi, Bwana anasema hilo shamba uko nalo, enda uza shamba fulani, lete pesa wapi? Kwenye haya madhabahu. Anaweza kuangalia hivi akute labda wewe katika hiyo ndoa wewe mke ndio umefanikiwa ama ndio mwenye mali mingi, kwa sababu divine anaonanga mzuri sana, anaona kwenu kuna mali nyingi sana, na anaona hawezi kupata labda mkiwa na huyu mwanaume. Ata make sure amekosanisha na huyu mwanaume ndiye akupate wewe ukiwa peke yako, ndiye apate hiyo mali kwa kwenu. Hao ndio wanaitwa diviners. Fake prophets, wale ambao kuna divination spirit, na hao ndio wanakodheshanga watu. Na namba kubwa ya wale nimepigiwa simu maelfu na maelfu ya simu kutoka outside, wengine wakiwa nini Germany, wengine wakiwa France, wengine wakiwa Italy, wengine wakiwa Britain, wananiambia mimi nilikuwa kwa mtumishi fulani na huko hivyo niliuza kila kitu, aliniambia niuze kila kitu nipeleke pesa kwake. So wengi hao si watumishi, wanaitwa diviners, si manabii wa Mungu, wanaitwa fake prophets and diviners. So ninamalizia huyu wa mwisho. Kuna fake prophet wa mwisho ambaye pia ako na divination spirit. Huyo ni namba tatu. Namba tatu, huyu ni yule ambaye anateka mawazo yako. Chochote anachosema unaamini. Anaweza kuambia ukunywe mkojo na utakunywa. Anaweza kuambia ukunywe jiki na utakunywa. Anaweza waambia tujifungie mahali maana usiku hukumu imefika, Yesu anarudi, tujifikie mahali, mwisho wa dunia umefika, na mtajifungia mahali kwamba mkingoja Yesu anarudi. Anaweza waambia msikule ili muende mbinguni, vile ambavyo Mackenzie alikuwa anafanya watu, na kuna watu ambao wanafanya hivyo. Hata hivi karibuni, si ulisikia nani anaitwa Mightiest Prophet aliambia wafuasi wake Yesu anarudi, dunia inafanya nini? Inaisha. Na kwa wanangoja kurudi kwa Yesu, na akamwambia dunia inaisha, lakini bado iko haijaisha. So Kuna hao type ya fake prophets, na ukikaa chini ya hao you will never achieve anything katika maisha yao. Nimalizie sasa na utajuaje huyu ni fake prophet? Utajuaje huyu ni nabii ambaye anazungumza, nabii ambayo anazungumza ukweli? Nabii wa Mungu huweka hope. Narudia tena, nabii wa Mungu anawekanga hope ndani ya maisha yako, tumaini. Kila wakati anakuambianga kuhusu tumaini. Lakini fake prophets always anaongea kuhusu prosperity, prosperity, utafanikiwa namna gani, utainuliwa namna gani, sijui utaenda wapi, sijui utainuliwa namna gani, utanunua gari namna gani, utaenda ng'ambo namna gani. Sasa hiyo ndio kazi ya nini? Ya fake prophet. Umenielewa?
Na labda Pastor, kuna mavazi ambao wale wachungaji wameanza kuvaa siku hizi, labda kuna yale ya red, kuna yale ya white, yana maana gani?
Sasa wacha nieleze habari ya mambo na white na mavazi. Kuna kitu ambacho kinachoitwa mavazi. Mavazi, nataka nizungumzie mavazi. Manabii wetu wengi wanapenda kuvaa mavazi fulani, lakini nitawaambia kuhusu mavazi. Nabii wa Mungu hahitaji kuwa na vazi rasmi, hahitaji kuwa na vazi rasmi. Kwa hivyo ukiona nabii ambaye anavaa vazi rasmi, hiyo yake is not huo si unabii kutoka kwa Mungu. Nabii ambaye ako na nguo rasmi na kwamba sasa unakuta kwamba hiyo nguo tu ndiyo anavaa kuanzia Sunday mpaka Sunday. Manguo mengi unaokuta kwamba ama manabii wengi wanavaa yale manguo unakutanga yametolewa kitu kinaitwa dhabihu, yametolewa sacrifice. Kwa hivyo hiyo nguo anayevaa kuanzia Monday to Sunday, kila nguo iko na nguvu zake. Eh? Kila nguo iko na nguvu zake. Na kuna wale wanavaanga, nataka niwaambie habari ya white. Kuna wengi wanavaa white, kama unakuta kwamba kuna white iko na meaning yake. White inamaanisha holiness. Na white pia inamaanisha mwangaza. Na wengi wao nguo ambayo ni rasmi tu inakuanga ni white. Lakini si lazima avae ile white. Eh? Si lazima avae white. Lakini kuna watu wameifanya kama sasa ni mtindo. Na kuna wale ambao wanaitwa na kuna nataka nimaanishe maana ya red. Red inamaanisha blood, damu. Na ukiona nabii ako na nguo ambayo ni ya red, inamaanisha damu. Na hiyo damu inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba huyo nabii hawezi kuhudumu bila sacrifice. Huyo nabii kile kinachofanya nini ibada yake inafanyika ni sacrifice. Si sacrifice ya kiungu, sacrifice ya kuchinja. Na unakutanga wengi wa manabii wale ambao wanatumianga nini nguo, wengi wanatumianga red na white, red na white, red na white, na red sana inatumika na waganga. So ukitaka kujua huyu fake prophet, lazima nguo zake kuna red ndani, sababu red inamaanisha damu. Na hiyo damu inamaanisha kwamba lazima kuwe na sacrifice. Kuna madhabahu yanafanywa, kuna kule kuchinjwa kunafanywa, kuna hiyo aina ya kuchinja, kuna mahali ambapo kuna hiyo hali ya kumwagika damu. So ukiona nabii yote amevaa red, kuna red na kuna white, unamaanisha hapo hivyo, hapo kuna damu inahusika. Na ukiona kuna damu inahusika, unafaa ukimbie, utoroke sana, kwa sababu mahali kuna damu inahusika inazungumzia habari ya vifungo, inazungumza habari ya laana, inazungumza habari ya nini, ya madhabahu. Madhabahu, kuinua madhabahu fulani. So unakuta Nao manabii wengi ambao wanavalia red na white, namaanisha kuna vifungo, inamaanisha kuna vifungo. Unapoenda pale, utaenda kujiunganisha na vifungo fulani katika maisha yako. Maisha yako yanakuwa na vifungo fulani kuanzia wakati huo, na wengi wao unakuta kwamba anapoenda kwa nabii, wengi wao unakutanga inaweza kuwa ni kanzu ya white, lakini lazima ikuwe na mistari ya red, ama white pande moja na red pande moja. Hii inamaanisha kwamba lazima kuwe na masacrifice ya damu katika ile huduma, imesimamishwa na masacrifice ya damu. Kwa hivyo unapoenda kwa yule kwa huyo nabii, lazima akuunganishe na masacrifice ya damu na madhabahu za damu ambazo zitaleta vifungo katika maisha yao, na ninakuta watu wengi maisha yao yamefungwa. Watu wengi yani anatoanga lakini hakuna progress. Anapotoa vile, badala ya kuinuka anarudi chini. Anapotoa labda magonjwa yanaanza kuingia katika familia yake. Anapotoa unakuta familia yake kuna vifungo vinaingia tu vingi, kwa sababu umejiunganisha na madhabahu ambayo si ya kiungu, madhabahu ya damu. Aha, nafikiri tunapomalizia na swali la mwisho. Ehe, kama hakuna swali la mwisho, ningependa tuweze kumalizia hapo. Unanitazama mahali pale, labda wewe umechanganyikiwa, unakosa kujua nabii wa kweli ni nani, ama labda kuna mambo unapitia tu katika maisha yako, unaona kuna vifungo ambavyo unapita ndani yake. Ni vizuri unipigie simu na nitakushauri vile utakavyofanya ili uwe uhuru. Na usisahau pia tuna foundation pale ya kusaidia wamama kwenye slums ambayo inaitwa Peninah Rasugu Foundation. So ukitaka kunifikia, kwa wale ambao wako nje ndio naruhusu wanipigie kwa WhatsApp, kwa sababu watu wengi naposema WhatsApp kila mtu anapiga kwenye WhatsApp, na unakuta sasa nimekuwa wakati mwingine hata simu ninakosa kuhudumia mpaka wale watu ambao wako ng'ambo. So kama wewe ni wa hapa, nipigie simu direct ama uje unione ofisini. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.